Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Amen. I want us to open our Bible, the book of Joshua chapter 14.
Naomba tufungue Biblia zetu kitabu cha Joshua sura ya 14.
Joshua 14,
Joshua sura ya 14,
verse 9 to 12.
9 hadi 12.
The Bible says, and so Moses swore in that day, saying, "Surely the land where your foot has trodden shall be your inheritance and your children's forever, because you have wholly followed the Lord my God. And now behold, the Lord has kept me alive, as he said, these 45 years, ever since the Lord spoke this word to Moses, while Israel wandered in the wilderness, and now here I am this day, 85 years old. As yet I am as strong this day as on the day that Moses sent me, just as my strength was then. So now is my strength for war, both for going out and for coming in. Now therefore, give me this mountain of which the Lord spoke in that day. For you heard in that day how the Anakim were there, and that the cities were great and fortified. It may be that the Lord will be with me, and I shall be able to drive them out as the Lord said." Amen. May God bless the reading of his word.
Anaomba Bwana bariki neno lake,
May God inspire our thoughts,
na Mungu atuwezeshe, atupake mawazo yetu
and may God inspire our speech.
na hata maneno yetu.
And today I want to speak to us about, I want to challenge us to chase your dream.
Leo ningependa kuongea nasi kuhusu kukimbiza ndoto yetu.
Chase your dream.
Fuata ndoto yako.
Every one of us
Kila mmoja wetu
starts off life with great enthusiasm and expectation for the future.
tunaanzaga maisha tukiwa na matarajio makubwa sana ya siku zijazo.
People have dreams and set goals to reach their destiny.
Watu wana ndoto na malengo ya kufikia hatima yao,
But many times, circumstances hinder us, come against us.
lakini wakati mwingine mazingira mahali na kuja kinyume nasi.
When we are heading towards a goal,
Wakati ambapo tunafuata lengo,
failure can many times blow up the flame of our life.
akushindwa saa zingine kwaweza zima moto wa maisha yetu.
And I want to start by asking, how is your dream today?
Na leo ningependa niulize, ndoto yako iko vipi?
Are you advancing to your goal, or are you stagnant and your dreams are shattered?
Je, wewe unafuata malengo yako ama umekwama na ndoto karibu zikwishe?
Somebody said, you have to dream before your dreams come true.
Kuna mtu alisemaga lazima uote kabla ndoto itimie.
And today I want to encourage you
Na leo ningependa nikutie moyo
to attempt great things in your life.
ujaribu kufanyia Mungu mambo makubwa.
According to the dictionary,
Kulingana na kamusi,
dream is an achievement that is longed for.
ndoto ni matarajio ama matamanio.
And according to John Maxwell,
Na kulingana na John Maxwell
who is an expert in talking about the dreams and goals,
ambaye anajua kuongea sana kuhusu ndoto na malengo,
he says a dream is an inspiring picture
anasema ya kwamba ndoto ni picha inayotia moyo
of the future that energizes your mind,
ya kesho, inapea mawazo yako nguvu, ni hiari na nia,
will, and emotions, empowering you to do everything you can achieve.
ikikupatia uwezo kufanya yote waweza timiza.
And this morning I want us to look at the life of Caleb,
Na leo ningependa tuangalie maisha ya Caleb,
to help us realize how we can see all our dreams and desires become a reality.
atusaidie kuona vile ndoto zetu, shauku zetu zaweza timia.
Moses led the Israelites out of Egypt en route to the promised land.
Musa amewatoa Waisraeli Misri kuelekeza nchi ya ahadi.
Canaan had been their dream for centuries.
Walikuwa naota kufika Kanaani miaka mingi,
And just 13 months into the journey,
na miezi 13 kwa safari
they are standing across the promised land.
wakielekea nchi ya ahadi.
And the Lord spoke to Moses.
Mungu anaongea na Musa,
And he said, send men to spy out the land of Canaan.
anamwambia enda watume wapelelezi nchi ya Kanaani.
And out of the 12 spies who went,
Na kati ya wale 12 waliokwenda,
10 came back with the negative feedback.
10 walirudi na habari mbaya.
But Joshua and Caleb gave positive, positive reports.
Lakini Joshua na Caleb wakatoa ripoti ambayo ni mzuri.
And soon the negativity spread and people rebelled against Moses.
Habari mbaya zikaenea, watu wakaasi dhidi ya Musa.
They did not want to possess their dream just because of fear.
Hawakutaka kutimiza ndoto yao maana waliogopa.
And what we find here is that God had a vision for the Israelites.
Na hapo unaona Mungu alikuwa na ndoto ya Waisraeli.
God promised them Canaan and brought them all the way near it.
Mungu aliwaahidi Kanaani na akawaleta karibu,
But they were not passionate enough to possess it.
lakini hawakuwa na tamaa ya kuimiliki.
And God said, Numbers 14:30,
Na Mungu anasema katika Hesabu 14:30,
except of Caleb the son of Jephunneh
ila tu Caleb mwana wa Jefna
and Joshua the son of Nun, you shall by no means enter into the land which I swore I could make you dwell in.
na Yoshua mwana wa Nuni, hamtaingia ile nchi niliyowaapia.
And they got discouraged midway.
Na wakashushika moyo.
And God told them that they would have to wander for 40 years
Mungu akawaambia watatangatanga miaka 40
until every man of Israel who had voted in fear had died in the wilderness.
mpaka wote waliokuwa na uoga wamekufa kwa jangwani.
And at the end of 40 years, only Moses, Joshua, and Caleb
Na mwisho wa miaka 40 ilikuwa ni Musa, Joshua na Caleb
were left from the older generation of men.
ambao walikuwa wamebaki.
However, when God told them again that it was time to go in,
Na wakati Mungu aliwaambia ni wakati wa kuingia,
this younger generation was ready to do it.
vijana walikuwa tayari kuingia.
Yes, the giants are so frightened their fathers,
Amajitu walitisha baba zao, lakini walimtii Mungu
but this time they obeyed God. And all the walls of Jericho came tumbling down.
na kuta za Jericho zikaanguka.
God gave them victory after victory.
Mungu akawapa ushindi baada ya ushindi.
And within 5 years, the majority of the promised land was theirs.
Na kwa kipindi cha miaka 5 walikuwa wamemiliki nchi.
But there were other areas still occupied by the enemies.
Lakini kulikuwa na sehemu zingine za maadui.
However, there was enough land for the people to share and settle down.
Kulikuwa na nchi ya kutosha kugawana.
And that meant that some tribes still had to contend with enemies in their own region.
Inamaanisha kwamba kuna makabila pia yaliendelea na vita.
It is at this point, as the 12 tribes are dividing up the land,
Ilikuwa hapa wakati kabila 12 zilikuwa zinagawanya nchi,
that we come upon the second part of the story of Caleb's life,
tunapata sehemu ya pili ya maisha ya Caleb
as recorded in Joshua 14.
kama vile imeandikwa kwa Joshua 14.
And Caleb was a dreamer.
Na Caleb alikuwa muota ndoto.
For 45 years, Caleb had been dreaming of this land
Miaka 45 Caleb alikuwa amekiotea hii nchi ambayo Mungu alimwahidi.
that God promised to him. So now, 85-year-old,
Akiwa na miaka 85 anasimama na kusema,
he steps out and says, I want what God has promised me.
nataka kile Mungu ameniahidi,
See that hill country, I want it.
ile nchi ya milima naitaka.
He had dreamed about it, and now it was time for his dream to come true.
Alikuwa ameiota. Ilikuwa ni wakati wa kutimiza ndoto yake.
And he was willing to chase after it.
Alikuwa tayari kuifuata.
A study was made of 200 people
Kuna utafiti ulifanywa watu 200 waliokuwa wamefanikiwa.
that was successful. It was discovered that all 200 people
Iligundulikana ya kwamba wote 200 walikuwa na kitu kinafanana.
had common denominator. Each had dared to dream big dreams and set goals and reach out to achieve those goals.
Wote waliota ndoto kubwa, wakawa na malengo wakayafuata.
It is said about superstar Michael Jordan.
Inasemekana kumhusu Michael Jordan,
He was cut from his high school basketball team.
yeye aliondolewa kwenye kikundi cha mpira wa basketball wa chuo, lakini hakukata tamaa na alijitoa na akafanya mazoezi
However, he didn't give up. He practiced and committed to shooting 300 baskets a day.
kwamba anajaribu kurusha vikapu 300 kila siku.
And his dream became a reality.
Ndoto yake ikatimia.
We have another person by the name of Kipling, who was the first person to be awarded Nobel Prize speech in the literature
Kuna mwingine anaitwa Kipling ambaye alikuwa wa kwanza kuzawadiwa zawadi ya Nobel kwa literature miaka ya karne ya 18.
in the 18th century. Initially, he had received the following rejection letter.
Alikuwa amepokea barua ifuatayo
And he said, I'm sorry, Mr. Kipling,
Ilikuwa imesemekana, samahani Bwana Kipling,
but you just don't know how to use the English language.
haujui kutumia lugha ya Kiingereza.
When Thomas Edison invented a light bulb,
Wakati Thomas Edison alivumbua bulb,
he tried over 2,000 experiments before he got it to work.
alijaribu mara 2000 kabla afanikiwe.
A young reporter asked him how it felt to fail so many times.
Hakuna kijana mwandishi wa habari alimuuliza alihisi vipi kuanguka hiyo mara nyingi.
And he said, I never failed once.
Alimwambia sikuwahi shindwa.
I invented the light bulb. It just happened to be a 2,000 step process.
Lakini inaonekana kupata bulb ni hatua 2000.
Maybe you need to dream too.
Pengine unahitaji kuota kama ushirika.
As a congregation, we need to see the greatness of our potential.
Tunahitaji kuona ukuu wa uwezo wetu.
We need to see the possibilities that God sets before us.
Tuone uwezekano ambao Mungu anatuwekea.
As an individual, you need to dream to grow wherever God has placed you.
Kama mtu binafsi unapaswa ukue ambapo Mungu amekuweka.
Dream about your career.
Hebu otea kazi yako.
Dream about your business.
Ota kuhusu biashara yako.
Dream about your family.
Ota kuhusu jamii.
Dream about your ministry.
Na ota kuhusu huduma.
Little dreams lead to little service,
Ndoto ndogo, huduma ndogo.
but big dreams lead to big service and great results.
Lakini ndoto kubwa inaleta huduma kubwa na matokeo makubwa.
And this morning, if we look closely at this scripture,
Na kama utaangalia haya maandiko siku ya leo,
there are at least 4 lessons that we can learn from Caleb this morning.
kuna masomo manne ambayo Caleb anatufunza.
And number 1, you are never too old to dream.
Kwanza, haujazeeka kuota.
You are never too old to dream.
Wewe sio mzee kwamba huwezi ota.
Joshua 14:10 says, and now behold, the Lord has kept me alive.
Mstari wa 10 unasema, tazama Bwana amenihifadhi hai kama alivyosema.
As he said, these 45 years, ever since the Lord spoke this word to Moses,
Hii miaka 45 tangia Bwana alinenea Musa haya maneno
while Israel wandered the wilderness, and now I'm in this day 85 years old.
tulikiwa jangwani, na leo nina umri wa miaka 85.
Usually by the age of 85,
Kifikia miaka 85
people are preoccupied with dying.
watu wanafikiriaga kufa.
They are not usually thinking about starting out on some new adventure.
Hakuna mwenye anafikiria kuanzia mradi mpya.
But Caleb teaches us that we are never too old to dream.
Lakini Caleb anatufunza hatuwezi zeeka kwamba hatuwezi ota.
And I like that.
Napenda hiyo.
Let me tell you the story about George Foreman,
Niwaambie hadithi ya mtu anaitwa George Foreman,
the former heavyweight boxing champion
aliyekuwa shujaa wa vita za dondi,
who turned out to be a preacher.
ambaye aligeuka kuwa mhubiri
As a pastor at age 42,
akiwa mchungaji wa miaka 42.
he came out of retirement to box once again
Alitoka kwa retirement kuja kupigana tena ili aweze kusaidia huduma yake.
in order to support his ministry. And Foreman said, I decided to go back and challenge the present heavyweight champion
Foreman alisema, niliamua kurudi niweze kupigana na mshindi wa sasa,
because I needed the money to build more recreation centers for young boys
maana nilihitaji pesa ya kutengeneza nyumba ya vijana na niwatoe kwa shida na mitaani.
and get them off the streets and out of trouble. Evander Holyfield, who was then heavyweight champion,
Evander Holyfield aliyekuwa heavyweight champion wakati huo alikuwa na umri wa miaka 28
was 28 years old and 250 pounds of solid muscle.
na uzito wa paundi 215.
And George Foreman was 42.
George Foreman alikuwa umri wa miaka 42
And he was overweight.
na alikuwa na uzito kuzidi.
And boxing experts said
Na wacheza dondi au wajuzi wa dondi wanasema hakuwa na nafasi,
he didn't stand a chance. He would not last more than 2 or 3 rounds against Evander.
hangeweza kupigana na Evander zaidi ya raundi 3.
But on that Friday night, Foreman stepped into the ring with a dream.
Lakini hiyo Ijumaa usiku Foreman akaingia kwenye ukumbi akiwa na ndoto,
And when the bell rang at the end of the 12th round,
na kengele ikapigwa mwisho wa raundi ya 12.
he was still on his feet, 42 years old, giving his best.
Bado alikuwa anasimama akiwa na umri wa miaka 42 akifanya bora awezavyo.
And as the two fighters embraced at the end of the fight,
Na walipokumbatiana mwisho wa vita,
the crowd in the arena stood up
umati ukasimama
and gave them a standing ovation in appreciation of both boxers
na wakawapatia sifa, wamesimama na kuwashukuru na ile vita walipigana.
and the battle they had waged. And I like what George Foreman said
Napenda yale Foreman alisema alipokuwa akiulizwa maswali.
when he was being interviewed. He said, I lost but the fight.
Alisema vita nimeshindwa,
But as long as you're alive, you can still dream.
lakini ukiwa hai unaweza ota tena.
Tell your neighbor you can still dream.
So long as you are alive, you can still dream.
Mradi uko hai unaweza ota tena.
And he's saying, you are never too old to dream.
Anasema haujazeeka kwamba huwezi ota.
You are not too old to dream.
Haujazeeka kwamba huwezi ota.
And if you are never too old to dream,
Na ikiwa hujazeeka kwamba huwezi ota,
you are never too young to dream either.
wewe sio mchanga hivi kwamba huwezi ota.
Whether you are 10, 15, or 20,
Wewe na miaka 10, 15 ama 20, waweza kuwa na ndoto ya maisha yako.
you can have a dream for your life. I don't know how many of you are sitting here
Sijui ni wangapi tumeketi hapa
with shattered dreams and experiences of failures.
tukiwa na ndoto zimeharibika.
I have good news for you.
Nina habari njema.
You can still dream.
Unaweza ota.
If you failed in the past,
Ikiwa zamani ulishindwa,
does not mean that your dreams will not come true.
haimaanishi ndoto yako haitatimia.
If you are old, does not mean that you cannot dream.
Ikiwa mzee, haimaanishi huwezi ota.
As long as God is on our side, no barrier can stop a dreamer.
Mradi Mungu yuko upande wetu, hakuna kizuizi cha muota ndoto.
No barrier can stop you.
Hakuna kizuizi.
Number two,
Ingine,
dream in harmony with God's will.
ota ndoto zinazoambatana na neno la Mungu.
God will help us accomplish our dreams
Mungu atatusaidia timiza ndoto zetu
only if it is in line with God's will.
ikiwa inalingana na mapenzi ya Mungu.
Verse 12 of Joshua 14 says,
Mstari wa 12 unatuambia,
"Now therefore give me this mountain
naomba unipe nchi hii ya milima
of which the Lord spoke in that day.
ambao Mwenyezi Mungu aliniahidi siku ile.
For you heard in that day how the Anakim were there,
Wewe ulisikia siku ile kwamba Waanaki waliishi humo.
and the cities were great and fortified.
Miji ilikuwa mikuu na yenye ngome.
It may be that the Lord will be with me,
Huenda Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja nami,
and I shall be able to drive them out as the Lord said."
nami nitawafukuza kama jinsi Mungu alivyosema.
Joshua's dream was based on God's promise.
Ndoto ya Joshua ilikuwa msingi wa neno la Mungu.
Caleb's dream was based on God's promise.
Ndoto ya Caleb ilikuwa na msingi wa neno la Mungu.
And I want you to listen to me very carefully.
Nataka unisikize,
Not every dream is from God.
sio kila ndoto inatokaga kwa Mungu.
And sometimes we can have selfish, godless dreams.
Na wakati mwingine tunaweza kuwa na ndoto za kujipenda zisizo na Mungu.
But when your dream is God's dream,
Lakini ndoto yako ikiwa ya Mungu, haiwezi zuiliwa.
it is unstoppable. Every person must come to Jesus for his or her dream to make sense.
Kila mtu lazima aje kwa Yesu ili ndoto yake ieleweke.
Without Jesus, you might pursue a dream
Bila Yesu aweza fuata ndoto
that God never wanted in your life.
ambayo Mungu hakukutakia.
And the question is, how do I know which dreams in my heart are from God?
Na swali ni, nawezaje jua ndoto gani inatoka kwa Mungu?
You know it is from God, for if
Utajua inatoka kwa Mungu kama ni kubwa kukushinda.
it is bigger than you. Is your dream beyond your capacity,
Je, ndoto yako ni zaidi ya uwezo wako
where you need God's help for its fulfillment?
ambapo unahitaji Mungu ndiye akusaidie?
Is it too difficult for you to handle?
Yes, ni ngumu kwamba uwezani nayo.
Your dream should be so big that it takes your breath away
Ndoto yako iwe kubwa ya kwamba itakumalizia pumu
and makes you cry to God for help.
na inakufanya umlilie Mungu akusaidie.
That is where God chips in and makes it a reality.
Hapo ndipo Mungu anaingilia, anaifanya ikamilike.
Joseph dreamed symbolically
Ndoto ya Yusufu
that his brothers and parents are going to bow to him.
ilikuwa ni kwamba ndugu zake na wazazi wake watamuinamia.
And Joseph is the second youngest in the household.
Na Yusufu ndiye wa pili kwa udogo kwenye ile jamii.
So in reality, it was impossible without God's intervention.
Ilikuwa haiwezekani kama Mungu hataingilia.
Joseph trusted God and his dream was fulfilled.
Yusufu alimtumainia Mungu, ndoto yake ikatimia.
And secondly, you cannot let it go.
Na pili, hawezi iache iondoke.
Does your dream keep bothering you?
Je, ndoto yako inakusumbua?
God-given dream is a bothersome thing.
Ndoto yatoka kwa Mungu inasumbua, haikuachagi.
It won't leave you alone. It keeps on bobbing to the surface of your heart,
Inaendelea tu kuinuka moyoni,
calling for your mind's attention.
ikiita mawazo yako.
You speak about it always.
Unaiongea kila wakati, unaifikiria kila wakati.
You think about it always. And if that is how your dream behaves, then probably it is from God.
Na kama ndoto yako iko hivyo, Yawezekana inatoka kwa Mungu.
Coming back to Joseph, once he had the dream, he could not let it go.
Kirudi kwa Yusufu, alipoota hakuiachilia,
He talked about it to whomever he found.
aliiongea kwa yeyote aliyemsikiza,
And the dream became a part of his life.
na ndoto ikawa sehemu ya maisha yake.
And I believe it was the dream that kept him going through all the stages of his life.
Najua ni ndoto ilimsaidia kushinda hatua zote.
And thirdly, it meets a need nobody else has met.
Tatu, ndoto lazima ikutane na hitaji ambalo hakuna mtu mwingine amekutana nalo.
Your dream must be built on a human need.
Ndoto yako iwe kwa msingi wa mahitaji ya wanadamu.
If you are dreaming to become a CEO of a company
Ikiwa unaota kuwa CEO wa kampuni
for higher salary and benefits, that is not a godly dream.
ili upate mshahara mkubwa, hiyo sio ndoto ya utauwa.
But if you can't become the CEO
Lakini kama unaota uwe CEO
for bringing a change to the lives of people, to root out injustice and corruption,
na ili uweze kubadilisha maisha ya watu, akuondoa ufisadi na kukosa haki,
it can be a genuine dream from God's hand.
yaweza kuwa ni ndoto toka kwa mikono ya Mungu.
And the question you need to ask is this: will it help people?
Swali wapaswa kujiuliza, je, itasaidia watu?
Will it improve lives?
Je, itasaidia maisha?
Will it alleviate human suffering?
Je, itamaliza uchungu wa mateso ya wanadamu?
If so, you can be sure
Kama ni hivyo, una hakika hiyo ndoto ni ya Mungu.
that dream is from God. God will enable you for that.
Mungu atakuwezesha.
Number three, number third, fourth, number four.
Ya nne,
Does it bring glory to God?
je, inatukuza Mungu?
Does the fulfillment of your dream in a way
Je, kutimiza kwa ndoto yako kwa njia yoyote ile inamletea Mungu tukufu?
bring glory to God? Is the God number one reason
Je, Mungu ndiye sababu ya kwanza unafukuza hiyo ndoto?
you are chasing after your dream? That dream is birthed in the heart of God.
Hiyo ndoto lazima iguze moyo wa Mungu.
These are just indicators for you.
Hizi ni ishara kwako.
But once you know that your dreams are the will of God,
Ukijua ndoto yako inatoka kwa mapenzi ya Mungu, basi kimbize.
then chase your dream. Chase your dream.
Kimbiza ndoto yako.
God never drops dreams in your laps and say,
Mungu haangushagi ndoto kwako na anakuambia ndio hizo.
here they are. Even if our dream is from God, the Lord,
Hata ikawa ndoto yetu inatoka kwa Bwana,
there can be opposition.
kutakuwa na upinzani,
We need to chase after it.
tunapaswa kuikimbiza.
Ecclesiastes 5:3 says,
Mhubiri 5:3 anasema
for our dreams come through much activity.
ndoto hukuja baada ya mambo mengi.
Be willing to fight for it.
Hakuwa tayari kuipigania, hatarisha.
Take a risk for it. That is why many people abort their dreams,
Ndio maana watu wengi wameachana na ndoto zao,
because they reach full term.
maana wanafika mwisho.
Caleb at 85,
Caleb akiwa na miaka 85,
45 years later in Joshua 14:11,
miaka 45 baadaye katika Joshua 14:11
he says, as yet I'm as strong this day as on the day that Moses sent me.
anasema mimi nina nguvu kwa siku ya leo kama ile siku Musa alinituma.
Caleb realizes that even though this land has been promised him by God,
Caleb anagundua hata ingawa hii nchi ni Mungu alimwahidi,
the only way for him to get the land is by going to battle.
kuipata lazima apigane.
There were giants that had to be driven out.
Kulikuwa na majitu ya kufukuzwa.
God was not going to hand him the land on a silver platter.
Mungu hatakuwa ampatie nchi kwa sahani,
Caleb was going to have to fight for it.
lazima angeipigania.
And this is true for our dreams too.
Na huo ndio ukweli wa ndoto zetu.
If you dare to dream a big dream,
Ikiwa utaota ndoto kubwa,
never think that God is just going to drop it on your laps.
usifikirie Mungu atakuangushia tu.
You must fight for it.
Lazima uipiganie, tuifanyie kazi, atufunga akunje shati,
We must work for it. We must roll out our leaves and sweat and strain for it.
tutokwe na jasho tuipigania.
We must be willing to do things that we never thought we could do
Atuwe tayari kufanya mambo hatukufikiria tunaweza, ili tutimize ndoto.
in order to accomplish our dreams. And there will always, always there be giants.
Na daima kutakuwa na majitu.
There will be giants of opposition.
Utakuwa na majitu ya upinzani.
Every time you do something new,
Kila wakati wafanya kitu kigeni,
there will be those who will criticize what you are doing.
kuna wale watakosoa unayoyafanya.
Every time you explore new field,
Ila wakati unaenda uwanja mpya,
someone is going to say it won't work.
kuna mtu atasema haitawezekana.
You are even foolish to try it.
Wewe ni mjinga kujaribu.
You will face criticism.
Utakosolewa.
If you face criticism, understand that you have a dream.
Ukikosolewa, elewa una ndoto.
I was reading a story about a young man called Monty Roberts.
Nilikuwa nasoma hadithi ya kijana anaitwa Monty Roberts.
And Monty Roberts owns a horse ranch in California.
Na Monty Roberts ana ranch ya farasi California.
And he likes to tell a story about when he was a senior in high school.
Anasema wakati alikuwa senior high school
He was given an assignment to write a paper
alipatiwa kazi ya kuandika
about what he wanted to do when he grew up.
kuhusu kile angependa kuwa akikomaa.
And that night, he wrote a 7-page paper
Na usiku huo akaandika kurasa 7
describing his goal of someday owning a horse ranch.
yakieleza kwamba siku moja atakuwa na ranch ya farasi.
He wrote about his dream in great detail
Akaandika ndoto yake kwa undani,
and even drew a diagram of a 200-acre ranch,
na hata akachora picha ya ranch ya eka 200
showing the location of all the buildings, the stables, and the track.
akionyeshana kila mahali atajenga kila kitu.
And then he drew a detailed floor plan
Akachora pia plani yake
for a 4,000 square feet house
ya nyumba ya fiti 4,000
that would sit on this dream ranch.
ambayo itakuwa kwenye ile ranch yake.
And Monty put a great deal of thought into this project.
Na Monty akafikiria sana,
And the next day he handed it into the teacher, to his teacher.
na kesho akampea mwalimu wake.
And 2 days later, he received his paper back.
Siku mbili baadaye akapokea karatasi yake,
On the front page was a large letter red,
na kulikuwa mbele ilikuwa imeandikwa herufi kubwa na ya nyekundu ambayo imeandikwa F,
red F, with a note that said, "See me after the class."
ambayo iliandikwa na unione.
And Monty went back to his teacher and asked,
Monty akaenda kwa mwalimu akamuuliza,
"Why did I receive an F on this paper?"
kwa nini nilianguka hii karatasi?
And his teacher said, "This is an unrealistic dream for a young boy like you.
Mwalimu wake akamwambia, hii ni ndoto isiyowezekana kwa kijana kama wewe, hauna pesa, hauna rasilimali.
You have no money. You have no resources. Owning a ranch requires a lot of money.
Akumiliki ranch unatakiwa pesa mingi, lazima ununue shamba,
You have to buy the land. You have to pay for the original breeding stock.
lazima uweze kulipia farasi wa mwanzo,
And later you have to pay large stud fees.
na baadaye lazima ulipe pia kwa ajili ya farasi wengine.
There is no way you could ever do it."
Hiyo ni ngumu, huwezi.
And the teacher said, "If you will rewrite this paper with a more realistic goal,
Mwalimu akamwambia, ikiwa utaiandika tena ukiwa na malengo yanayoeleweka,
then I will reconsider your grade."
naweza badilisha ile grade nimekupea.
And Monty went back home and thought about it.
Monty akaenda nyumbani akafikiria.
And finally, about a week, he returned with the very same paper.
Baada ya juma moja akarudisha ile ile karatasi, hakuna kitu alibadilisha.
He made no changes. And he said to the teacher, "You can keep the F
Akaambia mwalimu, wewe kaa na F yako nami nikae na ndoto yangu.
and I keep my dream." Today, Roberts owns a 4,000 square feet house
Siku ya leo Monty ana nyumba ya feet 4,000
in the middle of a 200-acre house ranch.
katikati ya ranch ya eka 200,
And he still has that school paper
na bado ako na hiyo karatasi
framed over his fireplace.
ambao ameiweka mahali anaotiaga moto.
He refused to allow his teacher to crush his dream.
Hakuruhusu mwalimu wake awe ndoto yake.
Don't allow somebody to kill your dream.
Usipatie mtu nafasi ya kuwa ndoto yako.
And there is a giant of failure.
Kuna kuwaga na jitu la kushindwa.
Whenever you plan to do something,
Wakati unapanga kufanya kitu na ni maeneo mageni,
and it's a new territory for you, be ready for failure.
hakuwa tayari kushindwa.
Because we fail at all times.
Maana mara nyingi watu tunashindwa.
Maybe we made a mistake.
Pengine kuna mahali tulikosea,
Or we overlooked something and failed, but then try again.
ama kuna kitu tulipuuza tukashindwa.
Proverbs 24:16 says,
Mithali 24:16 inasema
the righteous fall 7 times
mwenye haki anaangukaga mara 7 bado anainuka.
and they still rise. You are the righteous.
Wewe ndio mwenye haki.
You will rise.
Utainuka, utainuka, utainuka.
You will rise. You will rise. I've just spoken about Thomas Edison.
Nimekwambia hadithi ya Thomas Edison.
He failed many times perfecting the incandescent light bulb.
Alishindwa mara nyingi ili aweze kuleta mwangaza wa stima.
Someone by the name of Walt Disney.
Kuna mwingine anaitwa Walt Disney.
And when you have a child, you normally see those cartoons, Disneyland, Disney.
Na unaona hizi katuni zimeandikwa Disney.
Disney was fired by a newspaper editor
Yeye alifutwa na mwandishi wa magazeti.
for lacking imagination and went bankrupt before creating Disneyland.
Alisema ya kwamba yeye hajui kuchora na yeye akatengeneza Disneyland.
There is a person by the name Colonel Sanders.
Kuna mwingine anaitwa Colonel Sanders.
His Kentucky Fried Chicken
Kuku yake ya Kentucky
recipe was rejected 1,009 times
ilikataliwa mara 1009
before a restaurant accepted it.
kabla ya mkahawa kuikubali.
Bill Gates dropped out of Harvard
Kuna Bill Gates aliachia chuo Harvard nusu,
and started a business called Trifodata
akaanza kampuni inaitwa Traf-O-Data
before starting Microsoft.
kabla ya kuanza Microsoft.
These individuals, among others, redefined failure as a necessary temporary step
Hawa kati ya wengine walieleza upya kushindwa kama hatua ya muhimu ya muda
on the path to long-term success.
kwa njia ya ufanisi.
Don't allow failure to stop you from what you are doing.
Usiruhusu kushindwa ikuzuilie yule unafanya.
Fail and rise.
Ilishindwa na uinuke, shindwa na uinuke, shindwa na uinuke.
Fail and rise. Fail and rise. Fail and rise.
Ukishindwa inuka.
That's what I normally say.
Ndio nasemaga
Don't cry over the split milk.
usilie maana maziwa imemwagika.
Stand up and run after the cow.
Inuka, kimbiza ng'ombe.
There is just the giant of laziness.
Kuna jitu la uzembe.
Most people never realize their potential
Watu wengi hawajuagi uwezo wao,
because they are too lazy.
maana ni wazembe zaidi.
Laziness.
Uzembe.
You know, it's much easier to sit and be content.
Unajua ni rahisi kuketi na kutoshereka,
But hard work leads to success.
lakini bidii inaleta ufanisi.
Let me tell you something.
Hebu niwaambie kitu.
While dreams come true for the disabled,
Wakati ndoto zinatimia kwa wasio walemavu
as well as the whole in body,
na hata wazima wa mwili,
all are commanded to work until that dream is fulfilled.
wote wanaamrishwa wafanyie kazi mpaka ndoto itimie.
The man who works with his hands,
Yule anafanya kazi kwa mikono yake,
who labors with his sweat of his brow,
ambaye anafanya kazi ya jasho,
opens up avenues for God to speak to him at the same time.
anafungua barabara za Mungu kumnenea.
Avenues never open to the lazy Christian.
Barabara imfungukiagi Mkristo mzembe.
God never speaks to lazy people.
Mungu anenagi na watu wazembe.
God will never speak to you.
Mungu hatakunenea ikiwa utakunja mikono
If you fold your hands and open your mouth and you quote the scriptures that God says, open your mouth and I will fill it.
na ufungue kinywa chako na unukuu maandiko. Mungu anasema fungua kinywa chako nitakijaza.
God will never fill your mouth.
Mungu hatajaza kinywa chako.
God will fill your mouth with air.
Mungu anajaza na hewa.
God never speaks to lazy people.
Mungu anenagi na watu wazembe.
I've surveyed through the Bible.
Ukiangalia Biblia,
It indicates that God always calls busy men.
Mungu aliita watu wenye shughuli alipokuwa na ndoto ya kutimiza.
When he had a dream to fulfill, he told Abraham, you Abraham,
Aliambia Abrahamu, wewe
you have been busy for 75 years, tending the flocks of old Terah.
umefanya kazi miaka 75 au ukitunza mifugo wa Tera,
I have a dream for you to fulfill.
nina ndoto yako ya kutimiza.
He said, you Moses, busy for the last 40 years, herding sheep and goats for Jethro.
Akamwambia Musa, umekuwa na shughuli miaka 40 ukitunza kondoo na mbuzi wa Jethro, nina ndoto yako kutimiza.
I have a dream for you to fulfill. You Gideon, over there behind the wine press,
Gideon, au ukiwa pale kwa kutengeneza divei, unafanya kazi na mizeituni, na nina ndoto yako kutimiza.
working with grapes, I have a dream for you to fulfill. You beautiful Ruth, busy cleaning the field of Boaz.
Awe Ruth, unafanya kazi shambani mwa Boaz,
I have a dream for you to fulfill.
nina ndoto yako.
You young Samuel, busy cleaning out the temple at Shiloh
Samueli, uko na shughuli ya kuosha kanisa la Shilo,
and making sure the lamps are always burning at the altar.
ukihakikisha kwamba taa hazizimi kwa madhabahu.
I have a dream for you to fulfill.
Nina ndoto yako ya kutimiza.
You Amos, busy harvesting figs in Judah.
Amos, wewe unavuna mizabibu Yuda, nina ndoto yako ya kutimiza.
I have a dream for you to fulfill. You, Jesus, there in the carpenter shop,
Yesu, ukiwa kwenye duka ya seremala,
it is Time to lay aside your apron and hammer.
Wakati umefika kuachana na apron na nyundo.
I have a dream for you to fulfill.
Nina ndoto yako.
If you want your dreams to come to pass,
Ikiwa ungependa ndoto yako itimie, fanya kazi.
get to work. Get to work.
Fanya kazi.
Get to work. Do things with your hands.
Fanya kazi na mikono yako.
Sweat with your brow.
Tokwa na jasho.
Do whatever you do with the utmost dedication and commitment.
Fanya unayoyafanya kwa kujitoa.
Even though you do not get recognition,
Hata kama hutatambulikana,
keep doing the best.
endelea kufanya bora,
And you see how you inch closer to your dream.
na utaona jinsi utakavyokaribia ndoto yako.
Not because you have worked and brought them to being, but because God honors the worker
Si kwa sababu umefanya kazi na kuitimiza, lakini kwa sababu Mungu anaheshimu kazi na atakubariki.
and he will bless you accordingly. Proverbs 10:4 says,
Mithali 10 mstari wa 4 inasema,
he was a slack hand
aliye na mikono iliyolegea
becomes what? Becomes poor.
anakuwa maskini,
But the hand of the diligent
lakini mikono ya tajiri, ya mwenye bidii
makes rich.
inamfanya tajiri.
Please, don't bother people. Don't bother the brethren.
Usiwasumbue wapendwa.
You are not working.
Haufanyi kazi.
Na unasumbua wandugu. They are also the giant of misunderstanding.
Kuna pia jitu la kutoeleweka vizuri.
Every dreamer
Kila muota ndoto haelewekagi vizuri
is misunderstood by those people who do not share his dream.
na wale ambao hawashiriki ndoto yake.
If you have a dream,
Ikiwa una ndoto,
a vision that you believe one day will come to pass,
maono ambayo unaamini siku moja itatimia,
then you are going to be understood.
basi utakosa kueleweka vizuri.
The Josephs with a far-off look in their eyes
Yusufu wanaoona mbali
are always a threat to men and women living for today alone.
wanakuwaga tisho kwa wale wanaoishia leo.
Even if you say nothing,
Hata kama utasema kitu,
the very fact that you have a dream will bring persecution.
ukweli kwamba una ndoto itakuletea mateso.
Martin Luther King's sermon
Ujumbe wa Martin Luther
on the steps of the Lincoln Memorial on August 28th, 1863.
akiwa kwenye ngazi ya Lincoln Memorial mwaka wa tarehe 28 mwezi wa Agosti mwaka wa 1463,
The sermon, I Have a Dream,
ule ujumbe alioita nina ndoto
stirred more hatred than any sermon ever preached in the United States.
ilileta chuki zaidi ya ujumbe wote ambao ushahubiriwa Marekani.
He said, I have a dream that one day on the red hills of Georgia,
Alisema nina ndoto kwenye milima miekundu ya Georgia,
the sons of former slaves, that the sons of former slave owners
watoto wa waliokuwa watumwa na waliomiliki watumwa
will be able to sit down together at the table of brotherhood.
wataweza kuketi pamoja kwenye meza ya undugu.
He said, I have a dream
Alisema ya kwamba ninalo ndoto.
that one day even the state of Mississippi,
Alisema siku moja hata nchi ya Mississippi,
a state sweltering with the heat of injustice, sweltering with the heat of oppression,
ambapo hakuna haki, kumejawa na watu kufinyiliwa,
will be transformed into an oasis of freedom and justice.
itabadilishwe iwe ni mahali pa uhuru na haki.
He said, I have a dream that my four children will one day live in a nation
Alisema nina ndoto ya kwamba watoto wangu wanne siku moja wataishi kwenye nchi
where they will not be judged by the color of their skin,
ambapo watahukumiwa kulingana na ngozi yao, lakini tabia.
but by their content of their character. He said, have a dream today.
Alisema nina ndoto leo.
I have a dream that one day down in Alabama,
Alisema naota ya kwamba siku moja Alabama, hata ingawa wana ubaguzi wa rangi
with its vicious racists, with its governor having his lips dripping with words of nullification,
na gavana amejawa na maneno ya chuki,
one day down in Alabama,
siku moja kule Alabama
little boys and little black girls
wasichana na wavulana weusi
will be able to join hearts with little white boys
wataweza kushikana mikono na wavulana wazungu kama ndugu na dada.
and white girls as sisters and brothers. He said, have a dream.
Alisema nina ndoto
I have a dream that one day every valley shall be exalted.
ya kwamba siku moja kila bonde litainuliwa,
Every hill and mountain shall be made low.
kila Na vilima vitashushwa,
The rough places will be made plain.
mahali ambapo hapajatoshana patatoshanishwa,
And the crooked places will be made straight.
na barabara zote zitanyoroshwa,
And the glory of the Lord shall be revealed.
na utukufu wa Bwana utafunuliwa,
And all the flesh shall see together.
na watu wote wataketi pamoja.
Martin Luther King was cutting across the deepest values
Martin Luther yeye alikuwa anakata dhamani za kina
and traditions of white America.
za wazungu.
And like Martin Luther King, a lot of other visionaries died for his dream, their dream.
Na kama Martin Luther King, kuna watu wengi wenye maono walikufa kwa ajili ya maono yao.
He died because he was misunderstood.
Alikufa maana hakueleweka vizuri.
Dreamers are misunderstood
Wanaota ndoto hawaeleweki vizuri,
because very few people, even those close to them,
maana watu wachache hata wanaokaribia
understand what God is saying.
hawaelewi Mungu anasema nini.
There are many giants, big giants in the land.
Kuna jitu wengi ama jitu wakubwa kwenye nchi.
But Caleb said, bring on the giants.
Caleb anasema, hebu leta hao majitu, niko tayari.
I'm ready for them. And if you want the land, the giants must be evicted.
Ikiwa nataka nchi, majitu lazima wafukuzwe.
Hallelujah. You will be misunderstood.
Unakosa kueleweka vizuri,
You will be misunderstood.
watu hawatakuelewa,
You will be persecuted
utateswa kwa sababu ya ndoto yako.
because of your dream. Your brothers will not understand you.
Ndugu zako hawatakuelewa,
Your friend will not understand you.
rafiki zako hawatakuelewa, hawatakuelewa.
They will not. Number 4,
4,
trust God in delays.
tumainia Mungu hata kama itakawia.
Trust God even in delays.
Tumainia Mungu hata kama itakawia.
Too many people quit
Watu wengi wanaachanaga nayo
halfway through their dreams.
nusu ya ndoto yao.
When there is a delay,
Mahali ambapo pana kukawia,
when you see a roadblock,
unapoona kizuizi,
trust God who gave you that dream.
tumaini ya Mungu aliyekupa hilo ndoto.
Stay in faith,
Baki na imani hata kama ni ngumu.
even if it is difficult. Keep doing the right things,
Endelea kufanya yaliyo sawa
even when the wrong things happen.
hata mambo mabaya yanapotendeka.
You must have that rest that God is in control over your life.
Lazima ujue ya kwamba Mungu yuko kwenye usukani wa maisha yako.
How much pain we cause ourselves and others
Ni uchungu kiasi gani tunajileteaga na kuletea wengine
by trying to fulfill God's best purpose for our lives ahead of time.
tukijaribu kutimiza makusudi ya Mungu kabla ya wakati.
Hebrews 4:3 says,
Waibrania 4 mstari wa 3 nasema,
now we who have believed enter that rest.
sisi tulioamini tumeingia kwa pumziko lake.
You got to trust God even when you do not get the answer that you are looking for, when you're chasing your dream.
Tumainia Mungu hata kama upati jawabu ukikimbisha ndoto.
When you do not see the dream in the natural,
Kama huoni ndoto kwa mambo ya asilia, endelea kutumainia Mungu.
keep trusting God. God knows what he's doing.
Mungu anajua anafanya nini.
God has the right season of favor for your dream.
Mungu ana majira yako ya kibali ya ndoto yako.
Your dream will come to pass.
Ndoto yako itatimia.
Maybe you are single
Inawezekana haujaolewa,
and your friends are married.
na rafiki zako zote wako kwenye ndoa.
Trust God in the delays.
Tumainia Mungu hata kwa huko kukawia.
Trust God in the delays.
Tumainia Mungu hata huko kwa kukawia.
Maybe God is saving you.
Inawezekana kuna kile Mungu anakuokoa.
Let me tell you something.
Mwambie kitu.
Some people are married
Kuna watu wako kwa ndoa
and they are crying that this should come out of this marriage.
na wanalia watoke kwa hiyo ndoa.
You are not married
Hauko kwa ndoa, unataka kuingia kwa ndoa.
and you want to get into marriage. Ngojea Mungu. Ngojea Mungu. Ngojea nani? Ngojea Mungu. Ngojea Mungu. Maybe your plans are not working out right.
Inawezekana mipango yako haiendi sawa.
Trust God in your delays.
Tumainia Mungu hata ukikawia.
We get so upset over our delays when chasing a dream.
Tunakasirikaga sana kwa kukawia tukikimbiza ndoto.
When God did not answer that prayer,
Mungu asipojibu hayo maombi, hali kama ibadiliki, milango ikifunga, Mungu anajua
when the situation did not change, when the door closed, God knows exactly what he's doing.
ni nini anafanya.
God has already laid out the plan of your life.
Mungu tayari ashapanga maisha yako.
Wait for him.
Mngoje.
Wait for him.
Ngojea Mungu.
He knows your dreams.
Anajua ndoto zako.
He knows the desires of your heart.
Anajua shauku za moyo wako.
And he knows when to fill your dreams.
Anajua atatimiza lini.
The Bible says in Psalm 37 verse 4,
Biblia inasema Zaburi 37:4,
when you delight yourself in the Lord,
ukijifurahisha katika Bwana
he shall give you the desires of your heart.
anakupea shauku za moyo wako.
So in the right time, God will come for you.
Wakati unaofaa Mungu atakujia.
The Bible says in Galatians, in the fullness of time, God sent out his son.
Biblia inasema kwa Galatia, wakati utakapowadia Mungu akamtuma mwanae.
So in the fullness of time, God will send the right man for you.
Wakati ukiwadia Mungu anakutumia mtu wako.
In the fullness of time.
Wakati ukiwadia,
Wait upon the Lord.
mngoje Bwana.
The Bible says, those who trust in me will not be put to shame.
Biblia inasema wanaonitumainia hawataaibika.
Because you trust in God, you are not a candidate of shame.
Maana unamtumainia Mungu hautapata aibu.
God will come for you.
Mungu anakujia.
God will come for you.
Mungu anakukujia.
Maybe you have cried.
Yezekana unalia,
People have used, misused you and left you.
watu wamekutumia vibaya na kukuacha,
You have been misused.
umekataliwa.
I want to tell you, God is a God of restoration.
Nikwambie, Mungu anarejesha,
And God will restore to you the years, the days that the cankerworm has eaten.
na Mungu anakurejeshea ile miaka, zile siku zilizoibiwa.
God will restore to you.
Mungu atakurejeshea.
God is a God of miracles.
Ni Mungu wa miujiza.
God will wipe out your tears.
Mungu atakufutia macho.
Keep on dreaming.
Endelea kuota, fanyia Mungu kazi,
Work hard for God. God will make it come to pass.
Mungu ataitimiza.
Don't give up.
Usikate tamaa, usikate tamaa.
Don't give up. Hang on God.
Hebu mngoje Mungu.
Die in the house of God.
Ukifa kufia nyumba ya Mungu.
Don't take a shortcut. Shortcuts are dangerous. They are dangerous. They are dangerous. Don't take a shortcut.
Usichukue njia ya mkato.
So your timing and my timing are different.
Wakati wako na wangu ni tofauti.
My timing and Kamau are different.
Wakati wetu wawili ni tofauti.
God has given us different graces.
Mungu ametupatia neema tofauti.
Please allow some people to run with their grace God has given. Don't push them.
Ruhusu kila mtu akimbie na neema yake.
Don't push them.
Usiwakimbize.
When you push people, they make mistakes.
Ukisukuma watu wanakosea,
And you start crying after that.
unaanza kulia.
Huh? There are some people, they start with the certificate.
Kuna watu wanaanziaga na certificate,
They go to diploma.
na diploma,
They go to first degree.
degree ya kwanza, ya pili, unapata ni professor.
They go to second degree. And eventually they become professors. Some people, they start with the first degree and they become professors.
Wengine wanaanza na degree ya kwanza, wanakuwa professor.
Please allow everybody. Allow grace ya kila mtu aende vile Mungu anamsaidia. Lakini shortcut itakumamiza. Shortcuts will kill you. And I want to encourage you to dream big.
Nikutie moyo wote ndoto kubwa.
You are not too old to dream.
Haujazeeka kwamba huwezi ota.
Dream on God's will in your life.
Ota mapenzi ya Mungu maishani mwako.
Chase your dream,
Kimbiza ndoto yako
even when you fail.
hata ukishindwa.
And just because things are not working out,
Na kwa sababu mambo hayakuendei vizuri,
it does not mean that your destiny
haimaanishi kwamba hatima yako haitatimia.
is not going to come to pass. Make up your mind not to be frustrated
Amua, usiwe na masumbuko
because things are not working out.
kwa sababu mambo hayakuendei vizuri.
And our attitude should be,
Na dhana yetu iwe,
Lord, I trust you.
Bwana nakutumainia,
I know you are in absolute control.
najua uko kwenye usukani.
I may not like this situation, but I'm not going to give up.
Naweza kuwa sipendi hii hali, lakini sikati tamaa,
I'll still pursue your dreams.
nitafuata ndoto yangu.
Hizo dreams zimekufa. Amuka. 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 Anza kuota. Anza kuota leo hii. Start dreaming. Mungu awabariki. Hii mwaka muote ndoto. Muote ndoto hii mwaka. Muote ndo. Muote ndo.
Muota ndoto, because if you don't dream, you become obsolete. Please dream. Mungu awabariki. Mungu awaonekanie. May God